Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, mambo vipi popote ulipo, karibu katika PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera ipo director Nyoni. Bwana, nimekupitisha katika eneo la Kinondoni Road. Nia yetu ni kuja kujua nini maana ya neno Mwembe Jini katika eneo hili la Kinondoni Road ama maeneo ya makaburi, Kinondoni makaburini. Sasa nimekutana na mwenyeji wangu hapa, atatupa historia ya huu mwembe ambao unauona katika historia ya ili eneo, kwa nini pameitwa Mwembe Jini. Karibu sana. Hebu tuambie hapa kwa nini pameitwa Mwembe Jini?
Asante, asante sana, nashukuru kwa swali lako. Haya maeneo zamani ilikuwa ni mapori. Hata huu mwembe uliota ndani ya pori hili, sema kulikuwa kuna barabara, wakati huo kuna huda tu, hata daladala hazijaanzishwa, hakuna daladala, ni huda tu. Na huda zenyewe zilikuwa mbili, moja ikiwa stesheni, moja ikiwa Mwananyamala B.
Hiyo miaka gani?
Hiyo nafikiri ni miaka ya kwenye 79 80.
Okay.
Lakini hiyo 79 na 80 umwembe mimi niliukuta ukiwa mdogo, sio mdogo kivi, yani unazaa lakini haujazeeka kama hivyo ulivyo. Haya maeneo kulikuwa hapa pote poli, yale maeneo yale kulikuwa na nini, kota za serikali ambazo aliacha Mjerumani alivyokimbizwa na Mngereza zile pale
Hii za kuendea nani Salenda.
za kuendea Sarenda.
Okay.
Na isitoshe makaburi yalikuwa kule kwenye fensi tu. Hapa kote makaburi yalikuwa ni poli na makaburi haya yalikuwa ni poli kwenye mwembe huu sasa. Poli
Hapa nyuma hapa kuna makaburi lakini kulikuwa poli kipindi hicho.
baadaye tulifeka feka tukafanya uwanja hapa hapa makaburini hapa kwenye mwembe huu hapo ng'ambo kwenye makaburi hayo tukafanya uwanja kwa tunacheza mpira
Kabla ya makaburi kulikuwa na uwanja mpira.
kabla ya makaburi uwanja wa mpira tulikuwa tunacheza timu ambazo tulikuwa tuna kama maasimu ilikuwa special Congo na Berini miaka hiyo ya 77, 78 mpaka kufikia 80. Mwembe huu ulipata jina hili la kuitwa Mwembe Jini.
Ndio.
Sababu nakupa, kituo zamani hakikuwa hapa, kituo kilikuwa kule ng'ambo cha kuendea mjini. Kulikuwa na mlingoti tu wa UDA, na hapa kituo kilikuwa Mwembe Jini, kulikuwa kituo hamna.
Ndio.
Kituo kilikuwa pale BAKWATA,
Sasa.
BAKWATA pale Islamic BAKWATA. Baadaye kutokana na hapa kuna njia panda, watu wengi walikuwa wanakaa Moscow, wengine walikuwa wanakaa Kinondoni shamba. Kwa hiyo walikuwa wakija hapa wanasimamisha UDA hapa, ndio kikaanzishwa kituo cha Mwembe Jini. Lakini wakati huo akijaanza kuitwa Mwembe Jini.
Sasa hilo neno jini, kwa sababu watu wana tafsiri yao mpaka hapo.
Ili jina la Mwembe Jini ndio nataka nikwambie chanzo chake.
Sawa?
Hapa kipindi hicho watu wana alfajiri wanakuja na baskeli zao, wakati ule baskeli za Swala na Phoenix zinazotumika. Sasa wazee wale walikuwa wanakuja hapa kituo hichi kama cha Islamia tu kwenda feri kuchukua samaki. Pitapita, kuna siku mzee mmoja kasimama, kaja abiria mwingine kasimama. Nafikiri ilikuwa mwaka, sababu mimi kwa hii nafikiri ilikuwa kwenye 79. 79 naona ndio jina hili lilianza kati ya 78 au 79.
Ndio.
Sasa abiria wawili wamesimama hapa katika mwembe huu, Kabla ya jina hilo halijajulikana, wamesimama abiria wawili tu. Sasa katika maongezi ya abiria mwingine ikabidi amsalimie mwenzake. Katika kumwangalia hivi akaona ana macho, ana pua, ana mdomo, yuko urugwe urugwe hii. Akaona ha, jini, akakimbia. Akaanza kuwatangazia watu huko Moscow Kinondoni shamba ya kwamba nimekutana na jini. Wapi? Pale Mwembeni tunaposubiri gari. Ndio ikaanzishwa Mwembe Jini, Mwembe Jini. Alikutana na abiria mwenzake akamwona ana macho, ana pua, ana mdomo, kwa miaka hiyo iliyopita hiyo. Ikabidi akimbie arudi nyumbani, na yeye alikuwa anaenda feri kuchukua
Samaki.
Alipokimbia akasema, basi hilo jini umekutana nalo, ndo jina hilo likakuwa mpaka leo Mwembe Jini, Mwembe Jini. Alikutana na mtu ambaye ana macho, ana pua, ana mdomo, lakini ni binadamu fresh, ila anavitolea cha kuangalia ana, cha kupumulia ana, mdomo ana. Alikimbia mpaka Uswahilini, watu wote ndo wakaja nao wakakimbia kuja kuangalia kuhakikisha.
Walipofika
Hawakumkuta yule mtu. Ndio akasema hilo jini umekutana nalo, jini jini. Ndio wakatunga moja kwa moja Mwembe Jini, ndio chanzo chake.
na hata hawakuogopa tena kufanya ile eneo kituo cha basi. Waliendelea na maisha yao.
Kwa kipindi hicho watu waliogopa kuja kusimama hapa. Unaona? Wakawa wanasimama mbele kule karibu na leaders.
Okay.
Na UDA nao walivyoona vile ndio wakachimika mti wao pale mbele. Kulikuwa kuna mng'ongo pale. Ndio wakaita, ndio UDA zikawa zinasimamia kule. Hapa watu waliogopa. Hichi kituo kimerudi baadaye, baada ya watu kusahau sahau ndio kikarudi. Lakini chanzo cha Mwembe Jini ndio hicho.
Okay. Sawa, katika mwendelezo wa sasa hivi, maisha ya sasa hivi katika eneo hili, labda kuna matukio yote ajabu ajabu yanatokea usiku hivi,
Matukio ya ajabu hapa yanayotokea ni ajali za mara kwa mara.
kwa maanisha hii barabara
Maeneo haya au kushoto au kulia. Ajali huwa zinatokea katika maeneo haya.
tofauti na maeneo mengine, maana barabara ni ndefu.
Kwa maeneo yangu haya katika hii barabara hii,
Ndio.
kuanzia pale nani tuseme Kawawa Road na hiyo hapo Ali Hassan Mwinyi, maeneo yanatokea ajali kwa mara nyingi ni hapa Mwembe Jini.
Okay. Sasa kwa nyinyi katika imani yenu inasababishwa labda na mwendelezo wa historia ya hapa ya hiyo jina laonekana, pengine vitendo vya kishirikina bado vipo kwa kiasi fulani, ndio maana vinasababisha ajali.
Hapana, kwa sisi ambayo tulikuwa tunaelewa mambo yaliyotokea hayo mpaka jina hili kutokea, hatuna imani hiyo kwamba kwa ajili ile ndio maana ajali zinatokea, kwa sababu wengine hawatambui hilo. Ila kwa mimi kwa sababu nilikuwa naweza nikaa na imani hiyo ya kwamba itatokea ajali mara kwa mara maeneo haya katika barabara hii kuanzia pale Kawawa Road mpaka hapa Ali Hassan Mwinyi, mara nyingi ajali zinatokea hapa.
Sawa, mtapita katika maeneo tutapata historia yao. Lengo langu wale ambao wana historia za haya maeneo, yaani ule urithi wa kiasili unazungumziaje? Wao wanataja ya maeneo wasiwa na, ukienda labda wanataka ushirikiano, mtu akupe ushirikiano hasemi, lakini wewe leo umetupa ushirikiano, tumefahamu historia ya Mwembe Jini. Wewe unawaambiaje watu ambao wanaficha historia ya maeneo?
Na shauri wasifanye hivyo na wasifiche historia, kwa sababu historia itawafundisha hata wengine wasiojua au vizazi vijavyo wataelewa kwamba historia ya kwa Manjunju ikoje, historia ya kwa Buta ikoje, historia ya Mwembe Jini ikoje. Hii ni historia mimi nilikuwa napenda kila mtu aielewe, ili kama hataki kutolewa. Kuna watoto wengine hawajui, wanajua Mwembe Jini, Mwembe Jini iliitwaje, ilikuwaje ikaitwa hivyo.
Wewe una umri gani?
Mimi na miaka 56. Nimezaliwa hapa hapa.
Ni mwenyeji kabisa, umezaliwa hapa.
Nimezaliwa hapa Kinondoni Shamu. Na haya maeneo yangu nilikuwa nacheza mpira, tulikuwa tunacheza hapa hapa Mwembe Jini.
Nikushukuru sana.
Tuko pamoja.
Okay, asante. Bwana, kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet ambapo wanakupa promotion nyingi sana za Royal Win Plus pamoja na Super Royal Sports kupitia michezo ya kasino pamoja na michezo ya mpira pamoja na michezo mingine. Fuatilia kupitia pmbet.co.tz, jisajili hivi sasa. Kuna Toyota Harrier pamoja na Jetour Dash, lakini pia kuna Toyota IST. Na ukitaka kufanya hivyo uweze kushinda magari, basi jisajili hivi sasa kama bado, pmbet.co.tz. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera alikuwepo Director Nyoni kutoka hapa Mwembe Jini, Kinondoni Road. Nikurudishe katika vipindi vyetu vingine vya PMTV. Bye bye.